Ninakutana na Mama Gift ambaye mtoto wake ana shida ya mikono, shingo na uvimbe kwenye sehemu zake za mwili. Leo asubuhi tulikwenda wote hospitali ya Rufaa Bugando, lakini bahati mbaya ratiba ambayo tulikwenda sisi ilikuwa sio ratiba ya daktari. Kwa hiyo mimi niliondoka nikamwacha Mama Gift akiwa anamsubiri daktari ili kuweza kupata majibu ya mtoto Gift. Ehe, alafu umemwona dokta?
Eh.
Umemwona dokta?
Eh.
Niangalie mimi. Dokta amesemaje?
Atanichoma hapa.
Daktari amefanyaje?
Amenichoma.
Amekuchoma?
Eh.
Amekuchoma na nini?
Nalishindano.
Na nini?
Nalishindano.
Lisindano likubwa.
Eh.
Alafu akafanya nini?
Akafuta.
Akavuta.
Eh.
Akafuta au akavuta?
Akavuta hivi.
Aka?
Akavuta.
Ah, njoo hivi. Njoo hivi, njoo ni wao. Muwao mamkubwa, muwao, muwao, njoo mbio. Kimbia. Eh, hii umeshika nini? Hela, nani amekupa?
Kumbe alikuwa nazo.
Eh? Anko nani? Anjo. Naenda kubeba nini? Ah, Gifti. Gifto. Hiyo nini? Eh? Chocolate. Hiyo nini?
Chocolate.
Nani amekununulia? Nani amekununulia?
Eh?
Nani amekununulia?
Mimi.
Eh, wewe unajua kuogelea?
Eh.
Unajua kuogelea?
Eh.
Unaogeleaga kwenye beseni au kwenye nini?
Kila jiwe.
Kwenye jiwe?
Eh.
Ndio unapoogeleaga?
Eh.
Waacha. Kwa hiyo hii nikufungulie? Nikufungulie utafungua mwenyewe?
Fungulie.
Nitetee mimi.
Mama Gift, umerudi kutoka hospitali, nimekuacha. Si nimeshakwambia usilie, tena usilie mtoto akiwa anakuona. Yaani hiyo ndio mbaya, usiwe unalia mtoto akiwa anakuona, ndio maana nimemtoa Gift. Mmeambiwaje Bugando?
Daktari hajanipa majibu kamili. Ameniambia niende na mume wangu au na mtu anayenisaidia.
Sasa hiyo kwa nini sasa unalia? Unahisi nini? Kwa nini unalia?
Dada, hata kama ungekuwa wewe umeenda hospitali, umeenda na mgonjwa, daktari asikwambie majibu wewe, amwambie mtu mwingine, utahisi
Ni kawaida. Ngoja nikwambie Mama G. Ni kawaida kabisa kwamba anataka, yawezekana kuna labda ni mtoto anahitaji kwenda kutibiwa nje au anatakiwa kufanyiwa operation kubwa, ndio maana akakwambia uende na mume wako. Kipindi kingine mlikuwa mnaenda na mume wako?
Ndio.
Na leo mume wako yuko wapi?
Amebaki nyumbani kwa ajili ya majukumu.
Mama Gift, usio unaendelea kulia mbele ya mtoto.
Aya.
Gift anaumwa kitu kingine chochote leo?
Hapana.
Tayari tumeipeleka hii shida ya Gift kwa Watanzania na ambao si Watanzania na ambao wako nje na walioko ndani ya Tanzania, wameguswa kwa namna moja ama nyingine juu ya mtoto Gift. Mpaka sasa hivi tumekusanya shilingi 800,000. Kwa hiyo tunaendelea kukusanya hela hizi mpaka tusikie daktari anasema mtoto anahitaji matibabu gani. Una kipi cha kuambia hawa waliotoa hizi hela?
Nachopenda ni kuwashukuru tu, waendelee kunisaidia.
Ya mtazamaji, ukweli mamake Gift analia, analia kila wakati. Na hii ni inamuogopesha kwa sababu pale ambapo anakuwa hajajua mtoto wake atatibiwaje, atapona au la. Kwa hiyo kimekuwa kikimliza mara kwa mara. Naomba tuendelee kumchangia Gift, na nadhani tukishajua gharama kamili ya matibabu yake anahitaji kitu gani, nadhani ndio watu wanaweza wakajitolea zaidi. Lakini kwa sasa hivi tuna shilingi 860,000 ambazo tumepata kutoka kwa wadau walioona zile clip kwenye YouTube pamoja na Instagram.
Lakini mtazamaji wetu pia kama ulivyomsikia Mama Gift anasema daktari ameshauri majibu aende yeye na mme wake. Hivyo basi ikiwezekana kesho waende wakapate majibu akiwa yeye na mme wake. Tuendelee kusubiri tujue Gift atafanyiwa matibabu hapa au nje. Nasema tusichoke, naomba tusichoke. Milioni haikuwahi kukamilika bila 1000. Na imani tutaenda kumsaidia Gift, kama ni operation, kama ni chochote, hata kama ni kumpeleka nje, umoja wetu unatosha kabisa. Mungu awabariki, sina la ziada. Nampigia nani simu? Nampigia Mungu aje akuponye, sawa?
Akuponye?
Akuponye wewe.
Mimi?
Upone. Sawa? Mwambie hello.
Hello.
Naitwa Gift. Mwambie wewe unaitwa Gift. Wewe sio mimi.
Mimi hapa.
Ni wewe ndio unaitwa Gift. Mwambie naomba mnisaidie. Mwambie basi. Umesemaje? Eh? Subiri kwanza ile chocolate. Umeona mama amekununulia chocolate. Hii ni nini? Utamaliza yote?
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.